Ejama, mpaka sasa hivi unafiki mkubwa umedhihirika wazi kati ya wake wawili wa Mheshimiwa Haji Manara, ambapo tunafahamu mke mkubwa na mke mdogo anaitwa Rushaina walikuwa marafiki wakubwa sana. Mimi namuita mkewe Haji mpaka sasa hivi, japo kapewa taraka, kwa sababu mpaka sasa hivi taarifa ambazo sisi tunazo ni kwamba alipewa taraka rejea, yani alipewa taraka moja. Sasa taraka nenda moja kwa moja ni lazima zitoke taraka tatu, lakini mpaka sasa hivi bro ametoa taraka moja. Ndio maana kuna story pia mtaani kwamba inaonekana Haji bado anampenda Rushaina na anaamini huenda atajifunza lolote na baada ya hapo atarudi waweze kuendelea na maisha. Lakini swali kubwa lililopo mpaka sasa hivi ni kwa nini mke mkubwa amefanya hiki ambacho ameamua kukifanya. Inaitwa Hot Chamber. Mimi na wewe tutasikilizana uzuri na tutaenjoy pia kudiscuss hili jambo tukiwa pamoja, japo kuna majibu ya hapa na pale ambayo utayasikia kwa nini mke mkubwa ameamua kufanya hiki ambacho amekifanya. Kuna kitu ambacho ningetamani pia ukisikie kupitia hapa hapa Hot Chamber. Huu ni ujumbe mmoja mzito sana ambao Manara pia aliuandika na akitoa sifa na baadhi ya sababu ambazo zilipelekea yeye kuto kumpenda Rushaina. Najua pia maybe umewahi kutamani kufahamu kujua kasoro chache na baadhi ambazo Haji Manara alikuwa anazisikia na kukutana nazo kwenye ndoa yake kwa mke mdogo huyu. So utazisikia pia kupitia hapa Hot Chamber. Bara ushaikuwa na waifu ambaye anakupikia ubwabwa bokoboko? Bwana, chapati fulani hivi ndo ige hatari sana. Sasa haya yote pia utajuzwa kupitia hapa hapa Hot Chamber. Ndoa ziko na mambo mengi sana, lakini nafikiri hata mtaani huko sisi kama vijana na sisters kuna vitu vingi vya kujifunza sana kupitia hawa ndugu zetu maarufu. Usishadadie tu, pata nafasi pia ya kujifunza vitu. Swali lililopo mpaka sasa hivi ni kwamba kuna kauli pia ambayo alitoa Mzee Yusuf, ambapo alielezea namna ambavyo anaamini wake wenza hawawezi kupendana kwenye maisha yetu haya hata siku moja, lakini pia hata kama watapata nafasi ya kupendana, wewe kama mwanaume hautaki kuruhusu wakawa na hayo mazoea, kwa sababu kuna siku yatakuja kukukosti bwana bwana. Sasa tunarudi kwenye kile ambacho alikizungumza Mzee Yusuf, lakini wakati sijakufikisha huko na kupitisha kwenye ujumbe ambao imekuwa ni gumzo sasa hivi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Watu wengi wanahoji sana hiki ambacho amekifanya mke mkubwa kwa mke mdogo Rushaina, kwa sababu ameamua kumblock kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ameamua kumblock, wanasema ameamua kumunfollow kabisa kwenye mtandao wake wa Instagram, kitu ambacho watu wengi walidhani kwa urafiki ambao walikuwa nao eti mpaka sasa hivi licha ya Manara kuachana na mkewe bado wenyewe walitakiwa kuendelea kupiga story. Bwana, hili ni zito kidogo, unaweza ukalijuza pia kwa uzoefu wako. Nafikiri kweli walitakiwa kuendelea kupiga story wakati bwana Manara ambaye aliwakutanisha wakawa marafiki, yeye ameamua kuachana na mmoja kati yao. Kwa nini? Au kosa la mke mkubwa liko wapi hapa? Japo mpaka sasa hivi baadhi ya mashabiki wanasema huu ni unafiki mkubwa ambao ameufanya mke mkubwa, kwa sababu hakutakiwa kumblock Rushaina zaidi ya kukaa naye na kumwelekeza pia maisha ya ndoa na mifumo inavyokwenda ili kuweza kumfanya bwana Bugatti kuwa na furaha katika maisha yake. Sasa sijajua kosa la mke mkubwa kumblock mke mdogo kama nilivyokujuza, japo kuna watu wanamlaumu kwa hiki ambacho amekifanya kwamba kweli alikuwa mnafiki, kwa sababu angekuwa marafiki mpaka sasa hivi litakuwa waendelee kuongea. Bana, kibongobongo kuna vitu kusupport huwa tunashindwa. Mimi nafikiri kuna ugumu hapa, kuna ukakasi fulani, kuna ugumu kweli hapa. Unaweza vipi kumsupport na kuendelea kupiga story na mwanamke ambaye ameshaondoka kwenye maisha yenu? Yaani nafikiri naeleweka pia kwenye hili. Sasa sio kesi, nikupe kidogo angalau kitu hapa, kuna namna utanishukuru baadaye bana. Kwenye ukurasa wa Bugatti aliandika sio kesi, huu ni ujumbe mrefu kidogo, najaribu kuangalia time yangu. Ngoja nikupitishe kwanza kwenye kurasa za mashabiki ambavyo wamekuwa wakilaumu hapa. Baada ya hapo nafikiri time yangu kinaruhusu, basi utafahamu hicho ambacho alikiandika bwana Bugatti. Huyu hapa anaitwa Stella, anasema sawa bwana, anasema kweli alitakiwa ampe mbinu za kuishi na Manara na kumshauri kuomba msamaha, akimwanfollow huo unakuwa unafiki, walikuwa hawapendani kiukweli. Huyu anaitwa Zuri anasema wewe akili zako ni ndogo. Huyu ni moja kati ya shabiki ambaye alikuwa na hoji sasa, kwa nini umeamua kumunfollow na kumblock mke mwenzako wakati mlikuwa mnaongea vizuri toka zamani. Anaitwa Cute Mage anasema sasa anaendelea Aendelee kumfollow ili agundue nini. Zuri anasema okay, sawa. So kesi bana, natamani kukujulisha vitu vingi hapa japo time yangu ndio hivyo. Huyu hapa pia anaitwa Lima anasema nimecheka balaa. Bana, okay sawa. Huyu hapa anaitwa Diana anasema zinachambuka kama, anasema chapati zilikuwa zinachambuka kama nini vile. Basi nafikiri wakati nasoma hizi jumbe kuna namna na kuchanganya. That's why nitamani kukupitisha kwenye ujumbe wa Mheshimiwa Haji Manara, semaji hili hapa. Au vipi bwana? Kuna vitu Manara kalalamika sana kuhusiana na mkewe huyu Rushaina bana, kwamba alikuwa anampikia chapati fulani hivi mkewe huyu sasa hivi anampikia chapati zinachambuka mpaka zinaleta raha. Bana, mambo haya vijembe baada ya ndoa kuvunjika. Ulikuwa wapi muda wote bro? Au vipi bwana? Kuna sehemu ameandika ujumbe Haji Manara akimsifia mkewe mkubwa, anasema tabasamu lako ni hidaya nzito kwangu toka nilipokujua siku ya kwanza. Kitu kimoja kinanishangaza kwako mno hata kisirani cha ujauzito mpaka leo wewe umekuwa huna. Hapa chini anasema you know what mke wangu, kisha unajua kupika mashallah, wali haufanyi bokoboko na ugali hauwi mseto, chapati zinachambuka ndugu zangu. Lakini pia amesema chai yako iwe ya rangi au ya maziwa inaitwa inatiwa viungo vya pwani. Utamu upo katika juisi unazonitengenezea mama, vanila na arki. Amesema vanila na arki za Kiunguja hazijawahi kupelekea, hazijawahi kupelea na hujawahi kukubali house girl aingie jikoni kupika chakula ambacho anatakiwa kula. Mimi hapa Eri Bugatti bana. Manara amefunguka hayo mambo. Hii message ni ndefu kama nilivyokujuza, ni ujumbe ambao nilitamani